Mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya, Mathias Kaingi Mkama, kamishna mkuu wa magereza, amepokea vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 kutoka taasisi ya Tulia Trust. Akipokea vifaa hivyo vilivyotolewa katika gereza la Ruanda jijini Mbeya kwa niaba ya jeshi la magereza, mkuu wa magereza mkoa Mathias Kaingi Mkama ameishukuru taasisi ya Tulia Trust.
Kwa niaba ya uongozi wa mkuu wa jeshi la magereza Afande Kamishna Jenerali Selemani Mzee Mungia, mimi naitwa Mathias Kaindi Mkama, mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya na kamishna msaidizi wa magereza. Tumepata taarifa ya kupokea vifaa vinavyosaidia kujikinga kipindi hiki cha corona kutoka mfuko wa Tulia Trust Fund Mbeya. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa magereza mkoa wa Mbeya, kama nilivyosema awali, na uongozi wa jeshi, tunawashukuruni sana. Mbele yangu nimefuatana na mkuu wa gereza kuu Ruanda, kamishna msaidizi wa magereza Vendelin Tesha. Nimefuatana na mganga mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya SSP mrakibu mwandamizi Dr. Mwaibako. Nimefuatana na mnadhimu msaidizi wa mkoa Grace Mbedule. Nimefuatana na afisa usalama wa gereza Ignace Leo. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya uongozi wa magereza mkoa wa Mbeya, na kama nilivyosema awali, tunashukuru sana kwa hiki mlichotupatia. Mungu azidi kuwabariki, muendelee na moyo huo huo, na wengine wajifunze kutoa. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Asanteni sana na karibuni sana magereza Mbeya.
Aidha, meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boaz amesema taasisi yake imeendelea kutoa msaada wa vifaa hivyo katika maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko mikubwa ili kuungana na serikali kupambana na ugonjwa wa COVID-19.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust. Leo tuko gereza la Ruanda kuleta vifaa vichache kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. Kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Tika, Star Tika, tumeweza kukabidhi sabuni katoni 40 kutoka kwa ndugu zetu wa Star Tika, lakini pia Tulia Trust imeweza kutoa ndoo 20 pamoja na reflectors 20. Naamini vitatumika katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kujikinga na haya maambukizi. Kwa na vyenyewe vitakuwa ni msaada mkubwa, lakini tunaahidi kadri ambavyo tunaendelea kupata na vingine na tutaendelea kuvileta pia. Najua mahitaji ni makubwa na ni mengi tofauti na vifaa ambavyo vimeletwa sasa hivi.
Vifaa vilivyotolewa ni pamoja na ndoo, sabuni na sare za kuvaa wakati wa ujenzi, hii ikiwa ni mwendelezo wa taasisi ya Tulia Trust kuyafikia makundi mbalimbali, ambapo imejiwekea malengo ya kutoa kwa jamii zaidi ya shilingi milioni 10 kwa kila mwezi kwenye nyanja za elimu, afya na miundombinu.